Karibu sana kwenye Syli Classic TV, nyumba ya burudani, home of entertainment, au vipi? More blessing kwa washikaji wetu ambao tayari washa connect kitaa chetu na kitaa chao. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Syli Classic TV online, lakini tisha sana kwa wanetu ambao tayari washa subscribe account yetu ya YouTube, au vipi? Mmetisha sana. Mimi naitwa Casby Chale, ni insta.com pamoja na facebook.com, napatikana hivyo. Leo tuko live na Fany.
Pana mindo ndizi banana ninakabana usiku mpaka manyana, nye mnaita fall in love, mi sijielewi ma nimekwisha mkangafuna unakaba kila safuna oh, nyuma kapana mindo ndizi banana napiga ndefu pande wacha mizuka ipande. Naitwa Fany, hilo ndo jina langu, ndo jina la kutafutia tonge, ndo jina ambalo watoto wazuri wote wananiita hivyo.
Ni aje?
Yani niko poa sana.
Kama kawa, eh?
Mungu anasaidia kabisa, Mungu ni mwema kabisa kabisa, nashukuru.
Mzuka sana. Sawa. Mimi nataka nijue kitu kimoja kabla tujaenda mbali zaidi. Nataka nijue mtu anavyokuwa anasema tuko na Fany msanii wa Zanzibari, inakukata hiyo?
Inikate kwa sababu Zanzibar ndo sehemu ambayo nimetokea, ila mimi ni msanii wa Tanzania. Lakini msanii wa Tanzania, msanii wa Afrika Mashariki, msanii wa Afrika nzima. Ila inikate kutokana Zanzibar ndo sehemu ambayo nilotokea, alafu pia watu wamenifahamu kwa hivyo Fany kutoka Zanzibar. Kwa hiyo hajawahi kunikata na inanipa faraja tu kuona hata ninapotokea watu wanapofahamu. Yeah.
Sure. Nataka tuanzie huko huko Zanzibari. Muziki wa Zanzibar kidogo sasa hivi wasanii wamekuwa wengi tofauti na zamani. Kuna wasanii wengi wanakuja. Nataka mniambie kitu kimoja, production ya kule na production ya Dar es Salaam ikoje?
The same. The same to production ya Zanzibar na production ya huku ni the same kwa sababu alafu kicheki Zanzibar imetoa wasanii wakubwa duniani. Yaani naongelea, siongea Afrika Mashariki, naongelea wasanii wakubwa duniani na wa kwanza hayati Bi Kidude. Yeah, unafika mpaka msanii kualikwa na Malkia Elizabeth, sio kitu kidogo, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ni the same production, maproducer kule, maproducer huku ni the same tu, wanafanya kitu kile kile, ila tu Zanzibar kuna mziki fulani hivyo wa pwani wanaochanganya na ile Arabic hivyo, lakini wote ni mziki mzuri.
Fany ni mtu gani sasa? Tuende kabisa tumjue Fany alipotokea, maisha yake nje ya music.
Fany, kwanza mimi naitwa Khalfani Ali Rashid, hilo ndo jina langu halisi lilopewa na wazazi wangu. Nimezaliwa Zanzibar, kuna sehemu moja panaitwa Bumbwini, Bumbwini Makoba, huko ndo ambapo nilipotokea kabisa. Ila babangu mimi pia ni mtu wa huko, ni Mzaramo, lakini mimi nimezaliwa kule mwanzo mwisho. Mamangu ni Mzanzibari pia mwanzo mwisho. Nimesoma kule, nimelelewa kule mpaka umri huu niko kule. Kwa hiyo Fany ni mwanamuziki ambaye alitoka kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar.
Sure, music kwenye kujikita katika music umeanza lini?
Zamani sana, nakumbuka nikiwa na umri wa miaka 8 mimi ndo nimeanza kuimba. Yaani ndo nimeanza kugundua kumbe naweza. Nakumbuka kuna kitabu cha darasa la pili kina shairi laitwa shairi kama ulemavu hivi, na hilo ndo nikaanza nalo. Mimi nikabadilisha badilisha tu. Nakumbuka mwalimu wangu Bipili aliniambia, niko darasa la 6 hapo. Bipili akaniambia nataka mtunge shairi, mwalimu wangu Kiswahili. Kwa mimi nikaona unajua mimi nilikuwa mjanja. Nikaingia kwenye kitabu chake kile kile cha darasa kile cha darasa la pili, nikatazama, nikaona kuna shairi kabisa mule. Mimi nikalibadili tu lile. Yaani ile ulemavu mimi nikatengua tengua, nikatengua tengua nikaeka, afu nakuta mimi nimepatia 100. Afu kupata 100 nikacheka sana kwanza. Nikacheka sana kwanza, sasa hii nimepata 100. Afu hey, akanita, nakumbuka naitwa mbele, Fany, njoo hapa ueleze jinsi ulivyoweka shairi lako. Basi nikamwambia tu ni njia rahisi sana mwalimu. Nimeingia hapa kwa kitabu cha darasa. Kwanza mwenyewe kashika kichwa, unasema hivyo? Nikamwambia nimeingia hapa nikapangua pangua nikakupatia hilo. Ha, kwa copy and paste. Nikamwambia sio copy and paste, mimi nimeliboresha zaidi hivyo. Yeah.
Sasa ugumu wa ulivyojikita sasa katika music, ugumu umeupata wapi mzee?
Ugumu upo bro, hakuna, yani ugumu upo kwa sababu hakuna, kila kazi ina ugumu wake. Ugumu upo, nimeanza kiugumu zaidi Zanzibar mpaka alhamdulillah nimeshukuru kujulikana kwetu. Nikaanza sasa muziki wangu kusogeza mbele zaidi, yani kuja Tanzania bara, Tanzania, yani hapo ndo nikaanza pia kutembelea kucha, nikaona sasa shughuli ipo. Yani ugumu upo, hakuna kazi sio kwa ugumu tena, ugumu ni mkubwa zaidi. Nadhani hata nyinyi hasa wenzenu mnaona kabisa kama kuna ugumu. Kwa hiyo ugumu upo mwingi tena zaidi. Yeah.
Ushawahi kufikiria siku ukasema da, mimi bwana siendelee, yani kama ukakata tamaa hivi?
Dai, sidhani kama itatokea hiyo siku. Siwezi yani nakiamini ninachokifanya. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa na sijawahi kufikiria kabisa.
Kipindi unaanza music nani alikuwa anakuinspire?
Alikiba.
Kwa nini Alikiba mzee?
Sababu ndo nilikuwa nikimsikia tangu Njiwa, simenielewa ile iko ile nyimbo Maria. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa yani huyu natamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ndo yani nilofanya nimsikilize sana. Nakshi Mrembo, yani hivyo yani ndo kufanya huyu ndo mtu wangu wa kumsikiliza. Yeah.
Ushawahi kupata nafasi ukakutana naye siku?
Yeah, tushakutana sana Akiba sana.
Mwambie.
Sana nakumbuka mara ya kwanza kukutana naye nilikutana naye kwenye Zanzibar Music Award. Ilikuwa ni Zanzibar 2009 kabla ya ajenda kwa RKL kipindi kile. Nikakutana naye nikamuuliza bro, yani mpaka mimi kuingia studio ni wewe? Akacheka tu, fresh, ikaisha hapo. Tumeenda tukapotezana, nikakumbuka nikakutana naye 2018 kwenye show Kahama. Nikakutana naye, nakumbuka kama alikuwa mimi, Gigimani na yeye. Kwa hiyo nikakutana naye tena nikamwambia bro, unanikumbuka? Ananiambia da Fani Zanzibar. Nikamwambia nashukuru kwa kunikumbuka. Ndo inatosha, ndo mimi.
Inatosha. Sure, reaction yake baada ya kukuona kama ilikuwaje?
Unajua ni kitu ambacho hajaweza kuamini kwa sababu alivyoniacha alafu anakuta yani kila kitu akifungua mitandaoni anaona ananikuta, kwa hiyo anakuta nikuta kumbe huyu dogo anakuwa, yani kumbe yani unajua ile, kwa hiyo nakuta hata ile upokeaji wake kunipokea tena vile kama alivyonichukulia mwanzo, sasa kanipokelea kiuzito zaidi. Yeah.
Kuna Kings Music mzee.
Naijua.
Alafu Alikiba
Najua kama kuna Music na kuna Alikiba, najua.
hajawahi siku ukasema ah brother,
Ano, unajua hivyo vitu vipo, alafu mimi ni mfanya biashara, siwezi kujiblock kwamba eti lazima niingie huko. Popote tu ambapo patapokuwa riski yangu nitaingia.
ila unatamani siku moja, si ndio?
Natamani kuwa kwenye lebo kubwa ya Tanzania popote.
Nataka uniambie kuhusiana na story ambazo zinazungumzwa mtaani. Nikasema siku nikikutana na Fani atanieleza. Kwanza nataka unieleze kuhusiana na
Mamangu ni mtu wa kawaida, lakini mamangu ni naweza nikasema ni mlemavu ambaye ulemavu wake amepata kwa kupigwa baada ya kuachana na babangu mimi mzazi, inabidi bibi mkubwa karudi kwao Zanzibar. Zanzibar kaolewa na mwanaume mwingine, huyo ndo ambaye alimpatia ulemavu. Kwa hiyo ulemavu wa macho.
ulemavu upi.
Kwa bibi mkubwa wangu kapata ulemavu wa macho kwa kipigo, na alikuwa na ujauzito wa miezi 7, mtoto kafia tumboni. Kwa hiyo hiyo ndo, yani hapo ndo safari yake ya ulemavu ikaanza hapo. Yeah.
So nawe ukaona sasa hakuna namna, ni kujikita katika music kumsaidia Maza.
Mziki tangu alfajiri ilikuwa na kitu hicho, lakini baada ya kuona ile kitu nimesema sasa ndo nikakaza zaidi, kwa sababu ukicheki sisi mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Nimelelewa pande moja, naweza nikaongea hivyo. Kwa hiyo na alinilea ni mamangu mzazi na ni ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo mwisho siku jicho lake lote anatazama mimi. Ina maana mimi nikifeli nimefelisha jahazi zima. Kwa hiyo imebidi sasa nijikite na sijawahi kukata tamaa. Ili mradi tu nifike, na lengo langu kubwa nimpeleke bi mkubwa hospitali akatibiwe. Yani hiyo ndo inanifanya mimi yani nipambane.
Ndio wish yako.
Yani hiyo ndio nifanye mimi nipambane. Yani kama nitatimiza hivyo basi kila kitu vitakuwa vishatimia tu. Kwa sababu hiyo ndio lengo langu kubwa.
Anyway, tofauti na support, kitu gani kingine unakitaka kwa Watanzania?
Kwa hiyo natamani yani siku itokee nikipiga show peke yangu pale Taifa wajae tu. Yani nasema uishi hivyo watu wajae, yani natamani, ingawa sasa hivi nashukuru washaanza kunionyesha upendo, yani kuna watu wananipokea, Watanzania wananipokea vizuri, lakini natamani upendo wao zaidi uongezeke.
Anyway, reaction kwenye show zako sasa, ukiachia ngoma zako, videos, YouTube ikoje?
Ni iko vizuri kwa sababu iweka ndo kidogo imeniweka kwenye ramani. Imeniweka kwenye ramani ya mziki, na thanks kwa watu ambao walinisaidia, Alea Sere, Jinako, Msafiri ambaye ali create nini kwetu studio pale. Yani wako wengi sana, Devi Makodi ambaye aligonga mdundo bila hata kumlipa hata 100, lakini kagonga na mdundo umekwenda. Asante kwa watu pia walioniweka kwenye ramani ya show kubwa Tanzania. Kwa hiyo pia ndio imesogeza kwenye ramani nzuri sana. Weka na nyingine na imani nikiendelea kutoa itakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Basi watu wanasema kwamba Fani hajafanya chochote mule kwenye ile video, alikuwa anatuonyesha mwili tu.
Alafu video ndiko hivyo.
Yani video ndio iko hivyo. Yani video, yani uonyeshe kitu, yani uonyeshe mambo fulani yani ndio yani kuna vitu uvionyeshe, yani hivyo ndio video ilivyo. Ndio kama hapa ndio naanza kujivimbisha, yani video ndio iko hivyo.
Serious.
Umeelewa? Lakini video haina maana kwamba eti ukalime ufanye hivi, no.
Tushaimba tayari kwenye tushaenda booth.
Tushafanya kama nyuma kapana, nishaimba, nishaonyesha uwezo wangu. Kwa naonyesha uwezo wangu kwenye video, na maana video na pia natokea onyesho wangu kwenye video wa kuvimba, kuvimbia kamera ile, nikitazama kamera iwe inaogopa yatetemeka. Hivyo video ndio iko hivyo mzee.
Anyways, nataka uniambie, unajua sasa hivi Tanzania watoto wa kike bwana kwa miili kama hii wanashoboka sana mzee.
Wako wengi.
Si ndio?
DM inajaa bro.
Bwana bwana. DM kukoje huko? Message zao nyingi zikoje?
Nakumbuka siku ambayo nilishtuka nimeona message nyingi. Siku ambayo nilifanya show nakumbuka Mwanza. Nilifanya show ile Mwanza, ile wakati nashuka nikakuta DM watu kama 100. Alafu sasa wanaume kama 15 hivi. Hey!
Wanaume walikuwa wanauliza nini?
Wana tu yani leo mwamba tunakukubali sana. Mwingine anakuuliza da umefanya vipi mazoezi? Mwingine yani ile kiwamba fulani hivi. Awe mi wanangu, yani wanangu lazima nicheze na hata ukijaribu siku tu ukiingia kwenye nini ukanitest lazima nikujibu, siwezi kosa kujibu mtu yoyote kwa sababu kwenye maisha huwezi jua yupi ni daraja kwako. Kwa hiyo kwa sababu hata nikiwavimbia wale ndo watu wangu ambao wanatakiwa kuniweka mjini, lakini demu ilijaa, demu ilikuwa hata sasa hivi nikikufungulia dai si unaweza ukashtuka.
Yeah.
Demu ilijaa.
Sawa. Anyway, tuambie kitu kingine ambacho hatukijui kwa Fany.
Mimi na hasira.
Serious?
Na hasira. Huenda labda mtu akiniona kwenye hali ya kawaida anaweza kaniona Fany ni mtu ni ila na hasira, kama mwanadamu wote akose hasira. Lakini mimi napika. Najua kupika na kutengeneza keki.
Unapika aina gani ya chakula?
Yaani vyakula vyote hivi vikavu hivi mimi napika bro. Tena ni nini, mimi niliwahi kuwa chef kule nini, niliwahi kuwa mpishi kuna hoteli fulani Zanzibar inaitwa Fun and Go. Nishakuwa mpishi pale kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mimi napika, ila lugha ambayo naweza labda watu wajui lugha ambayo naweza kuongea ni lugha tatu: Kiswahili, Kiswahili na Kiswahili. Hizo ndio lugha ambazo naweza kuongea.
Bwana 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 bwana. Mzee, nataka uniambie hivi ushawahi kukutana na neno alikasusu?
Alkasusu nishakutana nalo na umaarufu wake ni linatokea Tanga.
Nini nini?
Sijui, wengine wanasema ni kama uji, wengine wanasema ni chai ya maziwa, sijui inatoa vitu. Yaani kila mtu anasema vitu vyake, ila mimi natamani siku nione hiyo alkasusu yenyewe iko vipi.
Hujawahi kutumia?
Sijawahi kutumia, natamani siku niinywe, yani nipige mzigo alkasusu afu niangalie kuna maajabu gani yanatokea.
Anyway, Fany, nataka utueleze kuhusiana na muziki wa Zanzibar. Kuna story ambazo mtaani tunasikia kwamba wasanii wa Zanzibar hawana ushirikiano.
Si kweli, wasanii wa Zanzibar kwanza wana ushirikiano mkubwa sana. Wanapendana, wana upendo wa hali ya juu. Na kama ukitaka kuamini hivyo, andaa show yako alafu kule asiwepo msanii hata mmoja Zanzibar, hautaweza fanya show bro. Kwa hiyo lazima wawe kama watano, watatu, yani hivyo.
Hem, tutajie wasanii watano ambao wewe unawajua kutoka Zanzibar.
Wa kwanza Sultani ni msanii mmoja mzuri sana, na hata vocal zake ukimsikiliza anafanya kitu kikubwa sana. Nadhani kila mtu anamtambua Sultani. Wa pili Smile. Smile pia anaimba, kaifanya mziki na Nedy Music. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kikubwa sana. Hata ukicheki Nedy pia ni mtu ambaye mnamtambua vile vile. Zenji Boy ni msanii ambaye kafanya kazi na Jinako. Yeye ni mwana hip hop. Rico Singo ni wasanii ambao pia ana rap. Wanakuja, yani wako wengi, Abrami, Nasir Vanilla, Chabi Sixi, wako wengi kiufupi, wengine naomba wanisamehe tu kwa sijawataja.
Sawa, kuna link yoyote ama group yoyote la wasanii wa Zanzibar Connection zile mnapeana?
Yeah, tunakumbuka, kwanza tuna Zanzibar Flavor Unit, alafu tuna wasanii ambao kama sisi ambao tunazunguka mainland, ina maana tupo Baby J, Sultani, Smile, Ison, Nedy Music, Juma Town, yani wasanii wengi sana ambao tukuchukua top kutokea kule Zanzibar ambao tunaanza kupeleka muziki wetu mbele. Yeah, kwa hiyo tupo wengi na tunapeana mawazo, huwezi amini.
AT kama kuna kipindi alisema atajitoa kwenye mziki wa Zanzibar hivi. Kulikuwa na ile issue yake yeye na Baby J.
Sasa akijitoa kwenye muziki wa Zanzibar ajipeleke wapi? Kwenye muziki wa Komoro. Komoro sio kwao. Anaongea tu huyo.
Anyway, tueleze kuhusiana na Zanzibar sasa hivi.
Zanzibar ni njema. Kwanza tuna utaratibu wetu. Zanzibar ni njema na atakaye aje. Iwe sifa uzuri wa Zanzibar kuna sifa ya kwanza ukifika tu utanyweshwa rojo. Sifa ya pili utapewa mafuta ya karafuu. Sifa ya tatu utapewa tende utafune kidogo pamoja na kahawa. Kwa hiyo Zanzibar ni njema, atakaye aje tu. Wakarimu, tuna upendo, tuna busara na ni watu wapole zaidi.
Kitu gani ambacho unakimiss unavyokuwa nje ya Zanzibar?
Washikaji zangu. Yaani washikaji zangu, yani hao ndo nawamisi sana, ni kitaani vile mazingira yangu, yani nishazoea nikizunguka huku nimekuta upepo wa bahari, nikizunguka huku upepo, lakini kunaweza nikatomekea, yani nikakuta jua kali tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuna vitu fulani, alafu Zanzibar kuna mandhari nzuri sana bro. Kwa hiyo hata kama una stress, ukifika Zanzibar zinaondoka zote bro. Na uzuri wa Zanzibar kitu ambacho nakimiss huku, kama sina hela sili. Lakini Zanzibar mimi naweza nikakaa hata wiki mbili, wiki tatu sina hela na nakula ninachokitaka.
Anyway, 2019 inakaribia kuisha mzee. Plans zozote 2020?
Kuna kazi nyingi na uzuri zaidi mimi ni msanii ambaye nakuja na naomba watu wanipokee kama ambavyo maombi yangu kila muda. Ila kuna kazi nyingi, baada ya weka kuna mizigo mingine mingi sana inakuja. Kwa hiyo mimi kila kitu namtegemea Mungu, na namtegemea Mungu kwanza, na pia nategemea raia. Mimi sina, labda kuna watu wa kutua wananisaidia, lakini natamani kupata nguvu nyingine zaidi kave ili tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Hata ukicheki pia kuna bro aliniona tu katika na perform fiesta zile, akanambia mdogo wangu unaweza sana, naweza nikakupush sehemu kidogo, nikasogea. Anaitwa come on Dr. Warren, anaitwa Dr. Warren huyo. Na ukicheki pia kuna bro fulani anaitwa Kwisa, aliniambia pia ataweza kusogeza kwa kofia yako nini yake. Hata uzuri zaidi pia nimepata opportunity pia, nashukuru Mungu, hata mwanamitindo mkubwa wa Tanzania, yani na mwenyewe nimeshangaa kuona simu yake, ameahidi kwamba atanifanyia hata yani nikitaka kutoa video atanipatia nguo for free.
Nani wewe?
Anaitwa Martinkadinda.
Sure.
Yeah, atanipatia vitu for free ili ni, yani katika engo ya msaada wake. Sasa kila mtu akinisaidia hapa hapa hapa, na ukicheck Makodi ananisaidia kwa production, huyu ananisaidia hivi, ananisaidia hivi, nafika. Kwa nini nisifike? Kwa hiyo ndio naona upendo na nguvu ya Watanzania. Yeah.
Fani inaonekana kama Watanzania wanakukubali sana. Una kitu gani mzee?
Labda pengine nidhamu na heshima. Yeah, kwa sababu uzuri zaidi si, yani mimi ni mtu ambaye naishi nitakufa sasa hivi. Sijui kama unanifahamu. Yani naishi nitakufa muda huu. Kwa hiyo siwezi kuwa na kiburi, siwezi kuwa na jeuri kwa sababu naishi, yani mazingira yangu mimi ni marehemu muda wote. Kwa hiyo kama mimi ni marehemu muda wote, kiburi cha nini? Jeuri ya nini? Siwezi jua nimedondoka hapa mzee leo yani wakati umepita tu I say funny yule umeninyanyua, lakini nikiwa na kiburi tunaona achana naye. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hayo ndo mazingira yangu ambayo naishi nitakufa muda wowote kuanzia sasa. Endapo hapa tunapiga story mimi na wewe, huwezi jua pengine unapiga story baada ya maneno mawili matatu ukinipiga mimi leo na safari vipi? Yani upate majawabu kamili. Kwa hiyo hayo ndo mazingira, na ndio maana na imani watu wananipenda, na ndio maana watu wananisaidia. Yani na sio hapo tu, kuna watu wengine zaidi, kuna watu wengine wakubwa kweli wa Mungu ndo pia wao, labda nimuongelee labda kwa haraka haraka pia nimseme ni Dozen. Yeah, Dozen yeye ndo, yani yeye ndo presenter wa kwanza kunipigia simu. Bwana Fani, nimeona ngoma yako, nimekuona pia ukiperform kwenye Jinako for the Girl. Nitakupa nafasi moja ya Fiesta nione maajabu yako. Sijui umenielewa. Sasa mimi ile chance alivyoniambia vile nitakupa maajabu nione maajabu yako. Yaani ile ndo nikamwambia kaka, ndo umeumia, tunapiga show zote. Yaani bila hata kumwambia mimi nikamwambia bro ndo tunapiga show zote. Yaani ile pap kunipa tu vinka nikamwonyesha maajabu zaidi. Alafu maajabu hajatarajia, maana anajua mimi kule sina mafans, lakini watu wameitika. Tumeenda Dodoma watu wameitika, tumepiga Arusha watu wameitika, tumekuja Dar tumemaliza kabisa. Kwa hicho ni kitu ambacho najivunia sana. Yeah.
Anyway, cha mwisho kwa washikaji zako, marafiki zako ambao wanafuatilia game yako right now.
Cha kwanza lazima kwanza jianze kujibrand. Bwana, mimi Instagram yangu natumia FANY, yani Fany sio double N, FANY Fany, alafu kile kishare cha chini, alafu neno zima la Zanzibar, Fany Zanzibar. Natumia mpaka Facebook, kila kitu natumia. Twitter hivyo hivyo, jina hilo ndio hilo hilo, haipungui jingine. Kwa hiyo naomba nitafute humo tupige story zaidi. Wewe ndo kila kitu kwangu, bila wewe mimi siwezi fika, na kuna kazi nyingine munisupport zaidi ili niendelee kuwa juu zaidi. Na hata nyinyi online TV mkijitokeza kwangu kwa wingi, kila siku watu wakifungua YouTube yao tu wakiniona mimi watasema Fany ni nani. Kwa hiyo nyinyi ni watu pia wa kunisupport mimi.
Anyway, tulikuwa na Fany kwenye Syli Classic TV. Mimi na sign out Casby Chale, Instagram, Facebook, naenda kula tende sasa hii.